Benjamin Mkapa baada ya matokeo mnyama kushinda goli 1-0. Niko na mzee wa masaluti.
Yes.
Azungumze ana feel vipi baada ya game. Bro, mambo vipi?
Ah, safi.
Hongereni kwa ushindi.
Alhamdulillah, shukrani sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwanza umeanza vizuri, hongereni kwa ushindi. Maana kuna watu wengine wangekuja mmeshatoka wakati mechi ndo bado, ndo kwanza ndo tumeanza kutambua mguu wa kwanza, tumeenda sasa tunasubiri mguu wa pili. Mechi hii kwanza, mark my word, namtoa Wydad Casablanca, naingia nusu fainali kwa mara ya kwanza. Timu yangu Simba Sports Club mashindano ya CAF inaenda nusu fainali. Msinione kama ni kichaa, why huwa nasema hivi hivi kulingana na timu ninavyoiona. Nimepima mzani wa Raja Casablanca, jinsi walivyocheza, walivyokuwa wanaachiana, walivyokuwa wanatembea na mechi jinsi ilivyokuwa ina mvuto. Alafu nikaja nikapima mchezo huu, mfumo wao wa Wydad Casablanca, nikaona hapana, Raja Casablanca walikuwa ni wagumu mno kuliko Wydad. Why? Ni timu ambayo ilikuwa inacheza leo kama design kupunguza idadi ya magoli wakaimalizie mechi kwao. La kwanza. La pili, kuna mistake ambayo walizokuwa wanafanya, wanajidondosha, wanataka refa yani awe upande wao mechi kama hizo. Sasa lakini kwa nini namtoa kule sasa? Hapa Waswahili wanasema Ahmadi kibindoni au mla leo, mla kala, mla jana kala nini? Kwa hiyo mla ni mla leo, yani aliyokula leo ndio amekula. Usizungumzie yule wa jana au wajae.
Lakini huyu Wydad tunayemzungumza ni bingwa mtetezi.
Yes, on paper ni timu kubwa. Timu namba 1 Afrika ni Al Ahly, ana pointi 68 kwa mujibu wa CAF. Timu namba 2 ni Wydad Casablanca na pointi 64. Hilo ni la kwanza on paper. In term of investment Simba Sports Club katika investment ni bilioni 13 na milioni 400 mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka. Lakini Wydad Casablanca ni bilioni 64. Bila shaka unaona ni maji na mafuta. Hilo la kwanza. La pili, la mwisho tunamalizia in term of age rate. Age rate miaka bado unaona kabisa miaka yao ni 26. Simaanishi 26 ni wote, hapana. Wale waliosoma masuala ya umri wanachukua umri wa wachezaji wote afu wanagawa kwa idadi, unapata 26. Wana 26, Simba wana 29. Lakini wahi nakwambia hii mechi naimaliza kwa hivi. Hapa nimeshaokota changu. Kule naendaje? Kule naenda kushikilia bomba. Unaelewa maana ya kushikilia bomba?
Unashikilia mpingu
Aha, kushikilia bomba, yani unashikilia bomba hii achiwi. Yani Robertinho mfumo wake ni 4-2-3-1.
mpaka mwisho wa safari.
Bila shaka nadhani hamtoamini kule mchezo atacheza 9-1. Mechi imeisha. Yani kuvuka mstari wa nani itakuwa ni kwa nadra. Bila shaka nakukumbusha kuna mechi moja walicheza Simba na Orlando Pirates hapa, tukashinda hivi vimoja. Tulivyoenda kwao, bila shaka ulimuona Mohamed Hussein namba 3, ukamwona Kanumte namba 11, ukamwona Kapombe namba 2, Israel Mwenda namba 7. Bila yani walipanga mabeki wote, aliopangwa forward ni mmoja, Chris Kope peke yake, bila wote walicheza ni viungo peke yake. Kwa hiyo hii mechi naenda kuimalizia hivyo, naenda kushikilia bomba. Na kushikilia bomba nashikilia vipi? Kwa kukaba kwa nidhamu, na bila shaka hii mechi imeisha, wala usiwe na wasiwasi kabisa, nakwambia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Basi shukrani sana. Pia la mwisho, naombeni kabisa jamani, wiki ijayo si ndio tunamalizana nao, tukutane kwa wingi airport kuipokea timu yetu ikiwa kwenye furaha na washabiki wakiwa mamluki, lukuki, yani wale wa mamluki na lukuki wakiwa pamoja wakishangilia ushindi, wakishangilia Simba kwenda nusu fainali.
Naam.
Amini nakwambia, msikose siku hiyo airport. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Okay, shukrani.